Okay, mzee Gideon, hebu tuambie kwa sababu tumepata taarifa fulani hivi kuhusiana na uwepo wa mgogoro kati ya kijiji na kijiji kuhusiana na mipaka. Je, hili swala unalizungumziaje na lipo na ni mgogoro gani? Hebu tuambie.
Kuna mgogoro wa mipaka kati ya kijiji cha Kavei na kijiji cha Naurei na kijiji cha Ngorika. Kwa hiyo mipaka wakati ilipowekwa hatujashirikishwa ili tuweze tukabaini mipaka. Sasa ilipokuja kuwekwa ikawa imekata maeneo yetu, mashamba yetu katikati, ikawa tu mtu anakuwa kijiji cha Naurei baada anakuwa kijiji cha Kavei. Sasa kwa maana hiyo hata huduma ukihitaji inakuwa ni shida kwenda kwenye maofisi zinazohusika, kwa sababu eneo letu lingine liko kwenye kijiji cha Kavei na eneo lingine liko kwenye kijiji cha Naurei. Kwa hivyo kutoka umbali wa kutoka Kavei kwenda ofisini inaenda mpaka karibu ifike karibu na wilayani ya Arumeru kwa upande ule wa kule, wakati ofisi iko hapa.
Okay, sawa. Umesema kwamba waliweka mipaka lakini hamkushirikishwa. Je, hiyo mipaka iliwekwa lini labda?
Iliwekwa kwa muda, na wakati huo walipoweka tuliweka malalamiko, lakini tukaambiwa kwamba tusubiri mpaka wakati fulani ambayo itakayokuwa imekubalika. Bado tukalalamika wilayani, tukapeleka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi akaagiza kwa barua kwamba baada ya uchaguzi uliokuwa umepita ili ishughulikiwe kurekebishwa ile mipaka, lakini tuliposubiri hakuna kilichotendeka. Barua hata iliyoletwa kwa mkurugenzi hatujaonyeshwa wala hatujasomewa,
Hamkuonyeshwa na kina nani?
hatukuonyeshwa na viongozi ambao wamefika kwenye, ilikuja kwenye ofisi ya kata. Sasa katibu kata hakuwa kutuonyesha hiyo barua, kwa hivyo ikabaki tu hivyo. Sasa tukawa sisi tunalalamikia huko wilayani, kumbe wilaya imeshatoa taarifa kwamba waje wapimaji waje warekebishe sehemu hiyo.
Okay, sawa. Labda kwa viongozi ambao wako ngazi ya chini, nikimaanisha mwenyekiti huku, je, hilo swala yeye kwa upande wake labda anasemaje na kipi ambacho labda kinaendelea kwa sasa?
Wenye vitu wako wote, hata sasa hivi tunavyozungumza hapo, utazungumza nao hapo ofisini. Mwenyekiti wa kijiji cha Kavei hapo yupo na utasikia nao, maanake wamekusanyika wakafanya kikao kikubwa sana kwa ajili ya kuomba ile mipaka irekebishwe, lakini haijarekebishwa. Kwa hivyo nao wako wasikiliza sasa hivi, na kuna mwenyekiti wa kijiji cha Engorika naye bado yuko, ni mmojawapo huyo sasa hivi hapo, naye ndio mmojawapo. Kwa hivyo tumejumuika nao ili kuleta hii kitu bayana ili irekebishwe, lakini hakuna mtu aliyekuja kushughulika. Tulipeleka pia malalamiko kwenye ofisi ya ngazi ya juu zaidi ya hapo, tulipeleka kwa mkuu wa wilaya, akaagiza pia kwa katibu tarafa ili waweze kuangalia hili. Katibu tarafa alipokuja hatujaona solution. Tulienda kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akaagiza kwa maandishi ambayo leo nitawaonyesha kwamba ishughulikiwe vijiji vyote hivi vitatu viitwe na viongozi wabaini ili waweke hili swala sawa, lakini hakuna. Kwa hiyo ofisi ya kata imeficha tu barua. Kwa hivyo na nafikiri hizo barua mtaziona.
BT Busy Traffic.